Habari mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ambayo ni sehemu ya Jahara, na unapata fursa katika Jahara kujua mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu kwa ujumla na taifa. Na leo katika Jahara utakuwa na mimi Dorcas Msele, ambaye nimekuletea mada inayohusu malezi na makuzi ya mtoto. Na kama unavyoona hapa studio siko peke yangu, niko na mgeni ambaye atazungumzia mada hii. Na kwa kwanza nitamkaribisha mgeni wetu ili apate kukujulisha yeye ni nani na anatokea wapi. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa kifupi, naomba umweleze mtazamaji kwamba wewe unaitwa nani, majina yako na ni nani na unatokea wapi.
Okay. Kwa majina naitwa Laura Msofe na ni project manager wa organization inaitwa New Hope Community Development Organization.
Naam, asante. Sasa dada Laura, unaweza ukamwambia kwa faida ya mtazamaji ambaye hafahamu nini maana ya malezi na makuzi ya mtoto. Unaweza kumuelezea malezi ni nini, makuzi ni nini, ili apate kujua tunazungumzia kitu gani.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji, yes. Ni kwamba malezi na makuzi ya mtoto ni jinsi wazazi, jamii na watu wote wanaotuzunguka wanavyo take part kwenye kukuza mtoto. Jinsi mtoto anavyozaliwa, tangia anavyozaliwa mpaka anakuwa, yani kila stage anayoenda ndo jinsi malezi na makuzi maana yake. Yani hainaga ile wanasema definition ambayo iko very straightforward, zaidi iko ndani ya maelezo kwa wingi.
Okay. Sasa tuambie ni nini faida ya kuwa na malezi na makuzi bora kwa mtoto, kwa jamii.
Okay. Faida yake ni kwamba mtoto akikua vizuri, akiwa na malezi bora, akiwa na makuzi bora, kwanza moja ndo tunapopata leaders wazuri, viongozi walio imara. Tunapata vijana ambao wana upeo mzuri wa kufikiri na kufanya matendo yaliyo bora kwenye jamii zao. Tatu, pia tunapata maendeleo ambayo ni chanya haswa katika sehemu mbalimbali, kielimu, kisiasa, kiuchumi, vyote hivyo unakuta kwamba tunaenda kisawasawa kwa sababu ya malezi na makuzi bora ya mtoto. Especially tukianzia kwenye ngazi ya familia ambayo ndo wazazi wetu, wao unakuta mama anajifungua, mtoto anakuwa. Pale ndo sehemu ambayo mzazi anapata nafasi ya kumold, kwa sababu mtoto vile anavyozaliwa anakuwa yuko hana kitu kichwani. Kwa hiyo vyovyote vinavyowekwa ndani yake ndo vinavyofanya malezi yake na makuzi yake yawe bora zaidi kunufaisha jamii.
Hapo umezungumzia matokeo chanya ambayo yanatokana na malezi bora na makuzi bora ya mtoto. Sasa turudi upande wa pili, ni matokeo hasi gani? Nikimaanisha kuwa hamna malezi bora, hakuna makuzi bora kwa mtoto, ni nini kinatokea?
Okay, zaidi tunaona sasa hivi kuna ujangili, kuna majambazi, kuna wavuta bangi, sijui watumia madawa. Au saa nyingine unakutana na, tukiachana na hivyo vyote, saa nyingine unakuta kwamba watoto hawataki kwenda shule, au wanaishia tu, wadada wanaishia mtaani ambao hawana kitu cha kufanya. Wanakaa tu, wengine wako ready wakae kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukimuuliza kazi, anakwambia mimi hiyo sio kazi yangu, anaishia kujiuza. Inakuwa part of their life. Sasa matokeo hayo hasi ni kwamba pale ambapo mtoto anapoanza kukua, yote hii inaanza na wazazi. Kwamba je, mapokeo ya wazazi kwa yule mtoto aliyeingia duniani yanakuwaje? Kuna wengine wanapata watoto wakiwa katika hali ngumu, wakiwa katika maisha ambayo hayafai. Wengine wanapata bila kutegemea, hata kama wazazi wao wako na uwezo. Lakini sasa hana training ya jinsi kumkuza mtoto.
Na sisi katika historia yetu za Kiafrika, mara nyingi unakuta mzazi sawa, msichana anaolewa au mkaka anaoa, lakini hakuna mtu ambaye anawanurture sana au anawapa elimu zaidi ya nini cha kufanya, especially wakiwa wanaenda kufanya kuanza familia zao. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa na surprise, yani inakuwa kama ni mshangao kwamba okay, sasa nina mtoto na huyu mtoto anakuwa vipi? Unakuta mara nyingi hiyo inachangia sana kupata matokeo hasi kwenye makuzi ya watoto. Kwa hiyo kama mitaani sasa hivi ukitembea mara nyingi, especially mtaani kwetu mimi nikiobserve, ni kwamba unakuta majority ya watoto au wasichana wadogo wadogo wanaishia kwenye kujiuza, kwa maana hawakupata yale malezi yaliyo bora kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo unakuta wanashinda tu siku by siku, na wenyewe wamepata tena watoto na wale watoto tena hawajui, wanaendelea vile vile kwa sababu wanaona vile ndo sawa.
Wanaendelea vile vile.
Kwa hiyo as long as yeye anajua anafanya kitu fulani, anapata hela, mtoto anakula, anavaa, anaenda hospitali, anaponywa, basi anajua hapo ndo mwisho. Kumbe kuna vitu vingi, kuna kuimpact sala, kuna kuimpact maisha mazuri, heshima, nini. Kwa hiyo vile vyote unakuta hana time navyo. Sasa hayo ndo yanakuwa matokeo hasi ambayo yanaleta tena society nyingine ambayo inakuwa haina ubora.
Tukirudi hapo umeelezea jukumu wakati unaelezea kuhusu malezi na makuzi ya watoto, umeongelea sana jukumu walilonalo wazazi ambao wanamzaa yule mtoto na walezi pia ambao wanaishi na yule mtoto nyumbani moja kwa moja.
Yes. Yeah.
Ni pati gani ambayo ni katika nafasi gani ambayo jamii inafanya wajibu wake katika kufanya malezi na makuzi ya mtoto?
Jamii inakuja kwa ukubwa zaidi kwenye hapo, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani, anapoenda kucheza au anapoenda shule, ile yote sasa ndo anaenda kukutana na jamii. Sasa tukianzia mfano mashuleni. Mashuleni ile pia ni jamii ambayo watoto wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukifika pale shuleni inamaanisha walimu wana wajibu wa kuwa kama wazazi sasa. Na pale impartation ya wale walimu inakuwa ni bora zaidi na inachangia zaidi kwenye makuzi ya haya mtoto. Sawa, mtoto anaweza akawa ametoka kwenye mazingira mabaya nyumbani, lakini akifika shule unakuta mwalimu anasimama zaidi kumkuza, anasimama zaidi kumuongoza, anasimama zaidi kumfanya afaulu, asome, aishi na wenzake kwa njia nzuri. Tukirudi huku kwenye michezo, unakutana na kwamba mtoto anatoka nyumbani kwako, anaenda kucheza kwa mama mwingine. Pale yule tena mama ni jamii nyingine. Wanakuambia mtoto wa mwenzako ni wa kwako tu. Kwa hiyo pale tena unakuta jamii inachangia kwamba yule mama ni nini ambacho atafanya kuwalinda hawa watoto ambao wanacheza hapa. Je, anawaangalia vizuri? Je, mfano ikatokea mtoto akatamka neno baya au wengine wanaita matusi, akatamka neno baya, je, yule mama atamfanyia nini yule mtoto ili kumkanya vipi ili yule mtoto aache kufanya hicho. Kwa hiyo kwa jamii inacheza naona zaidi kuwasaidia wazazi, pamoja na wazazi pia wanashughulika, lakini jamii inasaidia saa nyingine kumold yule mtoto kukua katika hali nzuri.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni sehemu ya pili ya Jahara, na leo katika Jahara tunazungumzia makuzi na malezi ya mtoto, na niko na dada Laura hapa kutoka New Hope Community Development Organization ambaye anazungumzia mada hii. Na dada Laura, umeongelea kuhusu matokeo ambayo yanaweza yakatokea kwa baada ya kuwa na malezi bora au kutokuwa na malezi bora kwa mtoto. Ni mchango upi hasa ambao unaweza kutokea kutokana na malezi na makuzi ya mtoto ambapo inaweza kupelekea kuwa na matatizo ya akili? Kama unavyojua, siku za karibuni imesemekana kwamba kuna tatizo kubwa la ugonjwa wa akili katika jamii yetu. Ni mwingiliano gani uliopo kati ya haya malezi ya mtoto akiwa mdogo na hata hapo atakapokuwa mkubwa Ambayo yanaweza yakaleta athari za akili?
Zaidi tukiongelea tatizo la akili ni kwamba inakuja pale mtoto zaidi, niweze kuongelea watoto ambao wako na miaka kuanzia 2 kuendelea mbele, kwa sababu wale ndo wana uwezo wa kuongea zaidi kwa sana, alafu hata stage ya shule inakuwa ni nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale sasa kuna mapokeo ya jamii au wazazi kwa zaidi. Na matatizo ya akili zaidi yanaanza pale matamshi, tamko la mzazi linapotoka.
Mm.
Umeona? Tamko la mzazi, je, akiwa anamgombeza mtoto anafanya nini? Anasema maneno gani? Je, ni hasi au chanya?
Mm.
Na mara nyingi unakuta kama ni yanakuwa hasi, mtoto ndo unapoanza kumbuild, anakuwa na matatizo kwa sababu anachanganyikiwa sasa.
Mm.
Okay, ni kipi kizuri au ni kipi kibaya? Haya, ukienda vile anavyokuwa, tukianza kwenye lugha tunazotamka especially wazazi, zile zinakuwa na effect ya kwamba yule mtoto ni either ajisikie vizuri au asijisikie vizuri. Na pia tukiongelea pia kwa jamii, unakuta saa nyingine familia nyingine zinakuwa na watu wengi ndani ya familia, unakuta ba mdogo, sijui nani, watoto wa sijui shangazi, watoto sijui nani, familia zetu za Kiafrika.
Wengi. Mm.
Lakini kwa zaidi unakuta sasa mzazi anafanya jambo jema, lakini akiondoka nyumbani si anaacha.
Mm.
Kwa hiyo akiacha mtoto pale, unakuta sasa kuna mtoto wa shangazi, mtoto wa kila mtu anatoka kwao na au wasaidizi wa kazi.
Au wasaidizi wa kazi.
Sasa pale ndo changamoto inapokuja kuanza. Unakuta msaidizi wa kazi labda mapokeo yake hajawahi kufundishwa huko kwao, yeye amekuja tu kusaidia kazi na yeye anafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo mapokeo yake moja, either wakati mtoto akifanya kosa atampiga sana, na hiyo tumekuwa tukiiona sana kwamba inaleta matokeo ambayo sio mazuri, watoto wengi wanapoteza uhai.
Mm. Mm.
Haya, cha pili, either atakuwa anatumia lugha ambayo ni harsh sana, yani lugha ambayo imejaa makasiriko, imejaa machukizo, manyanyaso kwa mtoto, kwa sababu hajui nini cha kufanya. Yeye anataka tu amalize vitu vyake kwa wakati, wewe uvikute viko kwa wakati.
Mm.
Na unakuta pia pamoja na ndugu zetu, sawa tunawapenda sana, lakini saa nyingine unakuta wana enforce kitu kibaya. Ndo hapo unakuta saa nyingine mtoto anabakwa bila yeye mwenyewe kujua, either ni wa kiume au wa kike.
Mm.
Unakuta anapigwa, na kupigwa kwenyewe sio ile atapigwa fimbo mbili tatu ile ajifunze, hapana. Atapigwa mateke, ngumi, sijui nini. We hujui, uko kazini, unasema nyumbani kwangu mimi nimeacha mtoto salama.
Mtoto salama.
Sasa tukija kwenye jamii nayo unakutana na kwamba mtoto ametoka nyumbani, amepata manyanyaso au amepata makasiriko. Wewe ukirudi kutoka kazini unamkuta amelala, hujui nini kinaendelea.
Endelea. Mm.
Akiingia kwenye jamii kwenda kucheza, anakutana na wamama sasa au wakina baba wengine ambao na wenyewe hawajapata malezi na makuzi bora, wao wanajua tu kupeleka gurudumu linavyotakiwa kwenda. Haya, either huyu anavuta sigara, either huyu anakunywa pombe, au either huyu lugha yake sio tena, sio nzuri.
Sio nzuri.
Kwa yule mtoto ana capture. Akicapture kile kitu anakuwa anaanza kusema, basi this is the way of life.
Mm.
Kwamba nyumbani kuko hivi, mzazi wangu haongei kitu, inamaanisha ni kitu sawa. Akitoka nje anakutana na kitu hicho hicho, mzazi hayupo tena. Kwa hiyo unakuta ile inachangia makuzi yake yanakuwa kwenye hasi hasi hasi, na anajenga akilini sasa, atajenga uoga, atajenga anxiety ambayo yani inaumiza sana kwenye especially generation ya sasa hivi.
Mm. Mm. Umeongelea kuhusu ukatili ambao wanakutana nao watoto katika jamii hapo wakati unazungumzia afya ya akili vinaenda kwa pamoja.
Yeah.
Unadhani ni utatuzi gani unatakiwa ufanyike ili haya malezi na makuzi ya mtoto yasaidie kumkwepesha mtoto na hatari ya kupata hayo matatizo ya akili na ukatili wa watoto?
Yeah, zaidi kwa mtazamo wangu ni kwamba Malezi kwa sababu yote tutayaleta yanaanzia nyumbani.
Mm.
Ni kwamba mchango uliokuwepo ni kama wazazi inabidi tuwe karibu na watoto wetu. Hasira zipo, matokeo ya huko nje tunavotoka kwenye kazi na nini vyote vipo.
Mm.
Makuzi ambayo yalipita ambayo labda hatukupata makuzi bora pia yapo.
Mm. Yapo.
Lakini kumbuka muda unabadilika.
Mm.
Sivyo kama ulivyokuwa zamani. Kwa lazima tujiongeze, turuhusu watoto wawe marafiki. Turuhusu watoto waweze kuongea.
Mm.
Mtoto akiwa na umri mdogo akianza kuongea na wewe, akaanza kujiexpress kwamba mama leo shuleni nimepata 1 2 3 4 5.
Mm.
Kwa nini? Au mwalimu amenichapa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo unakuwa unamuonyesha ule ukaribu wako na urafiki wako, hata kama unashikwa na hasira, lakini kuna jinsi ya ku-expose ile hasira, mtoto asijisikie kama ananyanyaswa au anafokewa au anaonekana yuko so bad in that moment.
Mm.
Kwa hiyo ikianzia pale, unakuta mtoto anakuwa in a way ambayo hata akitoka nje akipata kitu fulani atarudi ndani, atakimbia moja kwa moja asema mama fulani amefanya 1 2 3.
Mm. Kujieleza.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kujieleza.
Mm.
Lakini vile tukiexpose anger, tukiexpose hasira kwa zaidi, na tukiexpose ile kwamba tumetoka huko tunaleta madude yetu yote tuna impact pale nyumbani. Alafu mtoto akifanya kosa fulani unaanza kubwatuka tu, unaanza kumgombeza kwa nguvu, unaanza kufanya nini. Ni kweli sometimes watoto wako stubborn, especially wakiwa wanakua.
Mm.
Lakini lazima tujue jinsi gani ya kudeliver na kucommunicate kwa watoto. Kwa hiyo nahisi elimu zaidi isambazwe kwa wazazi jinsi gani ya communication inayowafikia watoto iwe rahisi, kwa sababu ile itamsaidia mtoto kisaikolojia zaidi, itamsaidia mtoto kukua na kuishi na wenzake vizuri zaidi, na asiwe na makuzi ambayo yana uoga, awe na uwezo wa kujitegemea, kuongea, kusimama, kujitetea na hata kumtetea mtu mwingine.
Mm. Mm. Hapo hapo nimekumbuka kwamba kuna tafiti zinaonyesha kwamba kuna mwingiliano wa mafunzo na tuseme haya malezi ambayo watoto wanayapata nyumbani, shuleni, lakini kunakuwa kunaingia na mambo ya mitandao ya kijamii. Sasa unaweza ukazungumzia kwamba mitandao ya kijamii inachangia vipi? Inaingiaje katika malezi na makuzi ya mtoto? Ina athari gani na matokeo yake huwaga yanakuwa yapi? Mm.
Tukija kwenye mitandao ya jamii ni a very wide respect. Kuna vitu hasi na kuna vitu chanya. Lakini zaidi hata kama ni utandawazi, mimi nashauri kwa mtazamo wangu ni kwamba tusiruhusu watoto wawe involved sana kwenye haya maisha ya utandawazi, kwa sababu watu waliokuwepo mtandaoni, kila mtu wanasema ni garbage in, garbage out.
Mm.
Ni kwamba kila mtu ameamka na takataka zake. Ameamka asubuhi na takataka zake. Kitu cha kwanza anachofikiria ni kuimwaga ile takataka mtandaoni. Sasa ile takataka, jinsi ya kudispose ile takataka inategemea inaelekea kwa nani na mtu gani ambaye anaangalia. Kwa hiyo training ya hawa watoto kwa jinsi ya kutumia mitandao, kwanza moja ni very important. Cha pili, kwa nini wawe exposed wakiwa kwenye young age?
Mm.
Hapana. Sawa, tunawapenda, tunawanunulia zile pads.
Yeah.
Sawa. Tunasema kwamba this itasaidia sometimes tunasema kwamba tukiwa busy sana itasaidia kumuondoa yule mtoto, yani kumweka awe quiet. Abaki na ile pad atulie, tunaweka katuni hapo.
Tulie. Yeah.
Lakini sasa siku hizi sio Cartoon Network zile za zamani.
Eh.
Umeona? Sio Boomerang zile za zamani. Sio, yani katuni za watoto sasa hivi zimekuwa so advanced kiasi kwamba zina vitu ambavyo viko very harsh. Kwa hiyo lazima hata content zile, sio kwamba ni vibaya kumnunulia mtoto pad na kumwekea.
Mm. Mm.
Ni vizuri zaidi. Namsaidia kwenye kujifunza, unamsaidia kwenye makuzi sometimes, ili asiweze kuzagazagaa nje, sawa. Lakini ile content ambayo inaenda kukaa pale kwenye pad, make sure tunaimonitor.
Mm.
Tunaimonitor na kwamba chochote kinachokaa kwenye zile pads, cha kwanza kiwe safe and healthy. Cha pili ni kwamba tusiwa expose sana kwenye mitandao, as in wawe na uwezo wa kuingia WhatsApp, wawe na uwezo wa kuingia Instagram, wawe na uwezo nani. Zile zote hazina parental guidance.
Mm.
Umeona?
Mm.
Zile zote tu ziko wide kwamba nani, ziko tu kwamba mtu yeyote anaweza ka chip in anytime.
Mm.
Kwa hiyo hata kama wakiandika 18 plus, lakini watajuaje kama huyu ni 18 plus? Watoto wa siku hizi ni wajanja.
Mm.
Wakishika tu simu dakika 2 wanajua kwamba hapa najua niandike nini ili nionekane 18 plus.
Mm.
Kwa hiyo yani tusiwaruhusu wa involve in this mpaka at least wafike miaka 18 ambayo tunaona hapa ni eligible. Na hiyo miaka 18 angalia pia na akili yake na uwezo wa kufunction kwake.
Mm.
Kwa hiyo tuimpose zaidi kwenye kuwapa communication education ambayo itawasaidia jinsi ya kuwasiliana na watu wengine kwa uzuri zaidi, na itakuwa safe pia kwa watu wote.
Mm. Mm, sawa. Sasa tuzungumzie malezi yanavyoweza kuchangia kutengeneza vijana na jamii tuseme kwa ujumla yenye uthubutu na yenye kujitafutia maendeleo. Nyie kama taasisi ambayo inashughulika na maendeleo ya jamii, mnadhani hii makuzi na malezi ya mtoto inachangiaje katika kuleta maendeleo ya jamii?
Yes. Sisi kama organization au taasisi isiyo ya kiserikali ni kwamba tunachokifanya zaidi ni kuanzisha kutoa elimu.
Mm.
Yani tunatoa elimu, sio kuanzisha, tunatoa elimu.
Mm. Elimu.
Tunatoa elimu kwa jamii zetu, tunawafikia wazazi.
Mm.
Especially tumeanza hata kwa lower stage ambayo tuna daycare centers, ambazo hizi tumewaruhusu hata wazazi wenye kipato cha chini sana waweze kuingia kwenye hili swala na kuwalea hawa watoto.
Mm.
Kwa hiyo tunasaidizana hapo kwamba tume make sure kwenye daycare center zetu tunacho provide ni kizuri, kinamsaidia pia mzazi hata akiwa nyumbani kwake aone mabadiliko ndani ya mtoto wake.
Mm. Mm.
Pia tuna miradi mingine kama ya ushonaji, na pia tuna miradi mbalimbali kama ya vilimo, shamba darasa, na sasa hivi tunaenda kuimplement zaidi kwenye stadi za kazi za aina mbalimbali, nywele, vitu vingi kwenye jamii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hivi vyote ni kusaidizana na wazazi kuwaondoa vijana waliokuwepo mitaani ambao hawana kazi maalum, kuingia kwenye hizi sehemu, na ni kwa gharama ndogo sana ambayo tunajua itaenda kubadilisha zaidi mwelekeo wa hawa vijana na kuleta matokeo chanya kwenye jamii zetu.
Mm. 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 Kwa hiyo nyie kama shirika mnaweza kutoa mafunzo kwa wazazi moja kwa moja, au mnawafikiaje sasa hawa wazazi ambao wanatakiwa kujua na jamii kwa ujumla, mnawafikiaje?
Tunawafikia kwanza, tunashirikiana na serikali za mitaa kwa ukubwa zaidi na kwa ukaribu zaidi.
Mitaa. Mm.
Tunashirikiana nao sana, especially kusambaza hizi nafasi za kutoa elimu. Na pia wazazi tunaweza kuwafikia kwa njia nyingi. Hasa hasa hata kama sasa hivi tunategemea kwa Disemba tutakuwa na conference au kongamano ambalo hili linaenda kusaidia kukuza, kuleta elimu ya makuzi na malezi ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitashirikisha wazazi wengi kwa ujumla na kutoka sehemu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo na watu wengi ambao watakuja kutoa mada mbalimbali, na pia watu wengi pia kutoka sehemu nyingi, kutoka kampuni nyingi ambazo watakuja kutoa mada mbalimbali pale kwa wazazi na walezi.
Mm. Mm.
Either ni mashule, either ni kwenye community yenyewe au society.
Mm.
Kwa hiyo wote tutawaleta karibu ili waweze kufanya yote hayo kwa pamoja ili kutoa elimu.
Mm. Kutoa elimu. Mm. Tukielekea kuhitimisha Jahara, unaweza ukatoa ushauri gani kwa jamii kwa ujumla, wazazi, walezi, juu ya masuala ya makuzi na malezi ya watoto, na pia unaweza ukatoa mnaweza mkapatikana kwa njia gani Kama taasisi ya maendeleo ya jamii.
Okay, ushauri wangu kwa wazazi na walezi pamoja na mimi pia ni mzazi. Yeah, ushauri ambao naweza kutoa kwa sisi wote ni kwamba moja, cha kwanza ni Mungu, kwa sababu huyu ndo ametubariki tukaweza kupata hawa watoto. Cha pili, tushirikiane vile tunavyoweza kuwakuza hawa watoto. Akitoka kwangu, akija kwako, tutoe maneno mazuri, tushirikiane kutoa makuzi yaliyo thabiti na yanayofaa. Kwa hiyo cha zaidi naona ni hapo ambapo kwa sababu sisi ndo source kubwa, kwa hiyo tuanzie hapo. Na zaidi sisi New Hope tunapatikana Salasala, karibia na Green Acres, na tuko pale ndo ofisi zetu, na pia kwa mtu yote atahitaji namba za simu pia tutampatia pia, lakini tunawakaribisha kwenye kongamano letu ambalo lita happen na Disemba kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16, na ile kongamano ni kwa ajili ya kukuza elimu kwa ajili ya makuzi na malezi ya watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje tushirikiane kwa pamoja na tujifunze kwa pamoja.
Asante sana Dada Laura. Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka hapo sina la ziada katika Jahara kwa siku hii ya leo. Nikumbushe tu mtazamaji, tulikuwa na mada inayohusu malezi na makuzi ya mtoto na tulikuwa na dada Laura kutoka New Hope Community Development Organization, na ulikuwa nami Dorcas Msele. Endelea kuitazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa heri kwa sasa.